Huyu tajiri huyu anaitwa Francis Mgaya, wote ndio Mgaya. Tunagombana. Mgaya, ingia kwenye gari yangu. Ingia kwenye gari yangu. Mgaya, ingia kwenye gari yangu.
Ingia kwenye gari yangu Mgaya.
Mgaya.
Ingia kwenye gari yangu.
Mgaya.
Ingia mule.
Beba begi.
Ingia kwenye ndoo.
Mgaya, beba begi.
Ingia, usibebe begi. Ingia kule. Ingia kule. Ingia, Mgaya, ingia kule. Niache.
Kamsikiliza nani?
Sitaki njaa.
Huyu tajiri yangu kanipa saizi milioni.
Sitaki njaa. Sitaki njaa. Ingia kule Mgaya.
Hakuna kuingia.
Ingia kule. Ingia kule. Ingia kule Mgaya. Ingia kule Mgaya. Mwache. Mwache, mwache. Njoo huku Mgaya, njoo.
Mwaka wa sita laini yangu. Kaninunulia pikipiki. Njoo Mgaya kwenye pikipiki. Njoo nikabidhi Mgaya. Nikabidhi pikipiki. Hapana. Pikipiki hapa kaninunulia na ananikabidhi.
Una njaa. Una njaa.
Ya kwangu. Bwana asante brother.
Una njaa.
Hii inaitwa King.
Kama mwenye kumlamba pikipiki njoo una njaa. Njoo mtajiri.
Inaitwa
Njoo tajiri. Mwache. Mwache. Ondoka na pikipiki, chukua pikipiki. Chukua pikipiki, washa pikipiki. Washa pikipiki tuondoke nayo.
Bwana asante kwa pikipiki. Tajiri asante kwa pikipiki. Tajiri kanipa pikipiki hapa. Inaitwa King Boss. King Boss pikipiki hapa. King Boss. Hawezi
Kubwa
Mgaya asante.
Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo sasa hivi hapa mitandaoni ni kuhusiana na kuna timbwili ambalo bila shaka ukiwa kama mmoja kati ya watu ambao umepita pita mitandaoni unaweza kuwa umekutana nalo, lakini kama hujakutana nalo bwana, kuna hilo timbwili ambalo lipo kati ya DOTTO MAGARI na MWIJAKU. Kwa hiyo watu wengi sana wanaweza wakahisi labda kuna bifu au kuna nini, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba DOTTO MAGARI na MWIJAKU bwana wamekuwa wakitupiana maneno, wamekuwa wakitupiana vijembe kwa muda mrefu sana. Yaani ni muda mrefu mno tokea kipindi kile ambacho MWIJAKU alikuwa yuko katika matatizo kwa sababu alichafua, alikuwa amezinguana kidogo na Masud. Kwa hiyo basi moja kwa moja MWIJAKU bwana mpaka akaomba radhi, akaitisha waandishi wa habari kwa ajili ya kuomba radhi na nini, na Masud alifungulia kesi akataka alipwe fidia ya mabilioni ya fedha. Umeona DOTTO MAGARI alikuwa anamwandama sana MWIJAKU kwamba MWIJAKU ni mshamba na mambo, ana maneno ya kishamba na anazungumzia watu vibaya na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vitamkosti. Umeona? Na alikuwa anamtia, yani alikuwa anamzungumzia sana. Na hata hivyo pia vile vile baada ya MWIJAKU kumnunulia mkewe gari mpya aina ya Mazda, ni kwamba DOTTO MAGARI alikuwa anaikandia sana ile gari. Yaani Dotto alikuwa anaiponda ile gari kupitiliza. Na pia vile vile at the same time naye pia MWIJAKU naye pia alikuwa kila akifanya mahojiano na waandishi wa habari lazima atadondosha vijembe kwenda kwa DOTTO MAGARI, hajui kusoma na vitu vingine kibao. Kwa hiyo sasa wamekutana bwana uso kwa uso. Umeona? Wamekutana uso kwa uso, na sababu ya hawa jamaa kukutana uso kwa uso ni kwamba watu wengi sana wakawa wanajiuliza kwamba bwana ni kwamba wako serious au vipi, lakini inavyoonekana hii ni content. Umeona bwana, of course ni content. Sio kwamba kweli wana ugomvi au vipi, hapana. Ni watu ambao of course kutakuwa kuna vitu vinaendelea, ni kama vile hawakubaliani, kila mtu amkubali mwenzie, lakini in a very positive way kwa ajili ya kutengeneza content, maisha yazidi kwenda. Kwa hiyo hawana ugomvi for real. Kwa hiyo ukikutana na hizi video usije ukadhania kwamba labda hawa jamaa bwana wanachukiana kweli au vipi, hapana. Wanachukiana lakini sio kwa kiasi hicho cha kutaka kupigana. Hapo by the way ilikuwa ni kama vile kulikuwa kuna mtu yuko pembeni, kwa hiyo walikuwa wana promote, kuna issue wana promote, kwa hiyo wanatengeneza jambo. Kwa hiyo usije ukawa una wasiwasi kwamba okay what's going on ya bwana MWIJAKU na DOTTO MAGARI nusu wazichape. Of course ni kweli nusu wazichape, lakini hii ilikuwa in a very positive way. Kitu ambacho watu hawafahamu ni kwamba MWIJAKU ni genius kwenye upande wa content creation, so hicho ndo kitu ambacho alichokuwa anakifanya hapo. Umeona bwana. Lakini hii video ya kuonekana kwamba DOTTO MAGARI kuna scarf ambazo zilikuwa zinaendelea kati yake yeye na MWIJAKU, watu wamekuwa wanajiuliza kwamba bwana ni nini? Nini kinaendelea? Kuna watu labda wanaweza kawa na wasiwasi au vipi. Nadhani ni utani tu ambao ulikuwa unaendelea au vipi bwana. Kwa hiyo hapa kuna wadau wamekuja kucomment.
Tumekutana na comment nyingi tu huku mitandaoni, watu wakiwa wanauliza kwamba nini kinaendelea bwana, imekuwaje DOTTO MAGARI anataka kuzichapa na MWIJAKU. Kwa mfano hapa MC Garabia amekuja amecheka akasema da, alafu akacheka, anajua kabisa kwamba huu ni utani. Lakini Cutting Master amekuja ameandika kwamba bwana kijana inatakiwa umokotesha, amemuita Issa Tambu. Issa Tambu ni tajiri wa kwanza kabisa wa DOTTO MAGARI, anaitwa Issa Tambu. Kijiwe ambacho Dotto anafanya kazi ni pale Kinondoni kwa Issa Tambu, au vipi bwana? Kwa hiyo watu wanamfahamu kwamba Issa Tambu ndio bosi wa DOTTO MAGARI. Kwa hapa Cutting Master amekuja ameandika kwamba bwana Issa Tambu kijana itabidi umokoteshe vizuri, hawa vijana wa Kigoma wana nguvu. Hasa jamani, si mtakuja kumtoa roho huyo tajiri, kesho mtatoa wapi tena hela? Ila tajiri naye, alafu akaweka hapo emoji za kucheka. Kwa mtu mwingine amekuja hapa amecomment, ameandika huyu ni Prince Chile, ameandika tu hapo kwa kifupi kabisa, kazi ipo. Kuna mtu hapa anaitwa Rema Beidi amesema kwamba bwana huyo tajiri nimemuona mara mbili sijamuelewa. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana mbona huyo bosi mwenyewe amevaa kaptura. Kuna mtu hapa amesema bwana mbona kama vile amevaa kaptura. Kuna mtu amesema bwana hawa jamaa wanalala wamechoka sana. Kwa mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ni kwa haso ambazo anazozipitia wakina DOTTO MAGARI na MWIJAKU watakuwa wanalala wakiwa hoi. Umeona bwana? Haya, kwa ndugu sasa bwana da, bwana wanasheria mmeona huyu jamaa amenichekesha sana. Kwa sababu kwamba bwana mtandike huyo mtoto. Kuna kipindi hapo tunaona kwamba kuna muda hapo wakati DOTTO MAGARI ameshikwa na MWIJAKU akawa anasema kwamba wanasheria mnaona ni kama vile anataka kumfungulia mashtaka naye, kwa sababu MWIJAKU bwana amekuwa akifunguliwa mashtaka mara kwa mara. Umeona bwana. Kuna mtu mwingine anasema da bwana kweli mtu si nyau. Kwa sababu kwamba Mungu awalinde siku zote ili tuendelee kupata furaha. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anadai kwamba Mungu awalinde hawa jamaa kwa sababu amekuwa ni kama vile ni burudani wanatoa kwa ajili ya watu ambao wanawafuatilia kwa karibu zaidi katika mitandao ya kijamii. Okay? Kwa mtu mwingine anasema dai bwana ila kipenzi alichovaa tajiri ni noma. Kwa mtu anasema bwana maokoto yanawafanya vijana watokwe akili. Kwa mtu anasema bwana eti alipoteza muda darasani ila DOTTO MAGARI chizi kweli. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Mgaya anashangaa vitu ambavyo vinaendelea. Okay? Inavyosemekana ni kwamba pale ile ilikuwa ni promo kwa ajili ya kumpromote tajiri ambaye alikuwepo pale location. Okay, kwa mtu mwingine bwana leo tunaona kabisa kwamba Dotto ameatimba kwa sababu baadaye bwana leo nimecheka sana kwa kweli kwa hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana walai yani kama wale wauza okay. Kwa mtu anasema kwamba bwana mwambie akalipe 5.5 bilioni. Kwa mtu anasema da, alafu baadaye utasikia kwamba mtoto wa mtu tuma na ya kutolea. Kuna mtu ameandika hivyo. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba hapo ni watu wako kazini wanatafuta pesa, alafu utakuta huko baadaye kuna wadada wanakuja kuwaomba hela alafu wanawaambia kwamba tuma na ya kutolea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kama ukiwa kama mdau, unazungumziaje hii issue ambayo imejitokeza? Unazungumziaje tukio hili ambalo umeliona hapo kati ya DOTTO MAGARI na MWIJAKU? Wamekutana bwana face to face, na hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na hii confirmation au confrontation ya DOTTO MAGARI na MWIJAKU kwa mara ya kwanza, tunaweza kusema hivyo. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.